Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wa du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad
Allahu alayhi
wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Hadirin, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
jala
na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Tumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia na kutuwafikisha tukaweza kukutana kwa mara nyingine katika siku ya leo, siku ya Ijumaa, tukiwa na lengo moja tu la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya shida mbalimbali tulizo nazo, yakiwemo maradhi na shida nyinginezo zinazotaalaki na maisha. Hii ni ibada kubwa, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanaofanya kibri kunako ibada zangu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni wenye kuishi milele. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi wale wasiomuomba wataingia katika moto wa jahannam na wataishi milele? Kwa sababu ukiufunga mlango wa kumuomba Allah, utamuomba asiyekuwa Allah, na ukimuomba asiyekuwa Allah utaingia katika shirki. Na shirki ni katika akbarul kabair, ni katika madhambi makubwa ambayo hayana msamaha endapo utakufa unamshirikisha Mungu. Na mafikio ya mwenye shirki ni kuingia katika moto wa jahannam. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kwa ajili ya jambo kubwa la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutatulie shida zetu za kimaisha, lakini pia na afya kwa ujumla. Ndugu zangu, matibabu na wale wanaofuata matibabu ni kama wasafiri wanaosafiri basi moja. Huenda ikawa wanatoka Mwanza wanakwenda Dar es Salaam. Wapo ambao wamekata tiketi na tiketi zao zinaishia Shinyanga, na kuna wengine wamekata tiketi zinazoishia Singida, kuna wengine zinaishia Dodoma, na kuna wengine Morogoro, Lakini kuna wengine tiketi zao zinawafikisha Dar es Salaam ambao ndio mwisho wa safari. Hivi ndivyo ilivyo kwa sisi tunaofuata matibabu, namna zilivyo hali zetu tofauti tofauti, kila mmoja analo tatizo lake. Sasa kwenye matibabu wapo ambao hufanyikiwa haraka. Hao wanaofanikiwa haraka utawaona hawaji tena katika matibabu kwa sababu lile walilokuwa wakilitaka limekuwa. Lakini kuna wengine ambao wamepata nafuu, utawaona wanaendelea kuja katika matibabu ili waweze kupona kabisa. Lakini kuna wengine bado. Na siku zote kuna usemi usemao, hafirul qabri la yat'ab hatta yajida lahada, mchimba kaburi hachoki mpaka apate mwanandani. Unachokaje na hali ya kuwa mwanandani hujampata? Na kwenye mwanandani ndio eneo ambalo anawekwa maiti. Ndivyo ilivyo. Lakini niseme kwa wale ambao wamefanikiwa, niseme kwa wale ambao wamepata nafuu, ya kwamba dua hazina kikomo. Kwa sababu nilikuambieni juzi, Mtume anasema ad-du'a yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa kuliondosha lile balaa ambalo tayari limekushukia. Wa mimma lam yanzil, lakini dua ina uwezo wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisipate kushuka. Sasa okay, umefanikiwa, umepata nafuu, unajuaje kama imepangwa kuna mabalaa yatakufika wewe katika siku za usoni? Ikiwa mabalaa hayo yamepangwa yakufike, hakuna kitakachoyaondosha isipokuwa dua. Kwa hiyo dua hizi hazina utla, hazina likizo, ni siku zote na mara zote. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe juu ya hili jambo jema la kuhudhuria katika majlisi hizi za dua. Tusemeni amin.
Amin.
Tusemeni tena amin.
Amin.
Jamani, mbele yetu hapa tuna dua ya Ahli al-Badri. Siku zote tumekuwa tukiambizana kwamba dua hii ni kubwa katika kituo hiki, na kila mwaka huwa inasomwa mara moja, na hii ni fursa umeipata mwaka huu. Alfursatu la tataqarraru, fursa haina kawaida ya kujirudia mara mbili. Wale waliojaaliwa kuihudhuria Ahli al-Badri ya mwaka jana sio watakaojaliwa mwaka huu. Kwa hiyo lazima tuitumie fursa hii. Na kipindi hiki kifupi ni kipindi cha kujiandikisha. Kujiandikisha tulisema ni swadaka ndogo kabisa, shilingi 10,000 tu ya Kitanzania. Unakuja nayo hapa, unaniambia shekhe, nimekuja kujiandikisha kushiriki katika dua ya Ahli al-Badri. Mimi nitakuandikisha, na nikishakuandikisha, kama unahitaji kuondoa matatizo ulionayo katika mwili wako na kuyarejesha kule yalikotoka na kutengeneza kinga ya mwili, nitakupatia chupa moja ambayo imezungushwa aya za Qur'ani. Nitakupatia chupa moja ambayo imezungushwa aya za Qur'ani, na ndani ya chupa kuna vitu saba. Ndani ya chupa kuna vitu saba, na vitu saba hivi nilivitaja, chupa kubwa, vitu saba nilivitaja. Nikasema chupa ya kwanza, yani kitu cha kwanza ambacho kimo ndani yake ni mbaazi, na kitu cha pili ni mkunazi, na kitu cha tatu ni dawa inayoitwa msungururo, na nne ni dawa inayoitwa mdawadawa, na tano ni dawa inayoitwa mlinzi, na sita ni dawa inayoitwa msaka uchawi. Na kitu cha saba ambacho kimo humu ni chumvi ya mawe. Kwa hiyo pana vitu saba humu. Lakini utaiona chupa hii kwa nje imezungushiwa aya za Qur'ani, na si alimuradi aya tu kujiandikia, ni aya zenye khawasi maalum. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anahama Maka anakwenda Madina, wale Makuraishi waliizunguka nyumba yake wakiwa wameshika silaha, wataka wamvamie Mtume sallallahu alaihi wasallam, wampige pigo moja, kisha ile damu waigawanye kwenye makabila yote, igawanywe kwenye makabila yote. Lengo la damu yake Mtume kugawanywa kwenye makabila yote, wasijue ndugu zake Mtume ni kabila gani lililohusika kumuua, kwani wakijua watalipiza kisasi. Ndio maana kukachukuliwa kutoka kwenye kila kabila kijana mmoja mwenye nguvu abebe silaha kali kabisa madhubuti, ili wamvamie Mtume, wampige pigo moja, afu damu yake waigawanye kwenye makabila yote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana njia ya kujinusuru dhidi ya uadui huu, kama ambavyo mimi na wewe hivi sasa huenda tumetezwa nguvu na uadui wa kichawi, huenda tumetezwa nguvu na uadui wa kishirikina, huenda tumetezwa nguvu na uadui wa mashetani, hasadi na vijicho, na hatujui tunajikwamua vipi kutoka kwenye uadui huu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichofanyika ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa ilham, yani Mwenyezi Mungu alimpa ilhamu Mtume, akamwambia soma aya ya 9 iliyoko kwenye surati Yasin na uchukue mchanga uwamwagie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mchanga kisha akasoma aya hii, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Maana yake tukajalia mbele yao kiziwizi na nyuma yao kiziwizi, tukawafunika ikawa hawaoni. Ndio maana ya maneno haya. Kwa hiyo Mtume akaisoma aya hii, wale mabwana wakalala, hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akapita akiwamwagia mchanga. Aya hii wataalamu, watu wa vitabu waliojaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kufuatilia asrari za aya za Qur'ani, wanasema ikitumika hivi kwa ajili ya kuukinga mwili au kuikinga nyumba, basi yoyote anayekukusudia kwa uadui hawezi kukuona. Na kama anaikusudia nyumba yako kwa uadui, anaweza akalala usingizi pale wafofofo na watu wote asubuhi wakamshuhudia, ikitumika vizuri. Kwa hiyo aya hii imeandikwa ikazungushwa kwenye chupa hii, chupa ambayo ndani yake kuna mbaazi, kuna mkunazi, kuna msungururu, kuna mlinzi, mdawadawa, msaka uchawi na chumvi ya mawe. Vyote vimo humu, vitu saba hivyo. Ndio maana tunasema aya hizi zikitumiwa vizuri kwa kushirikiana na vitu vilivyomo ndani ni kinga madhubuti hii. Hakuna mchawi anayeweza kuikwea ngome hii kwa ajili ya kukusababishia madhara. Kwa hiyo aya ya kwanza ambayo imezungushwa ikawekwa kwenye chupa hii ni aya ya 9 katika surati Yasin, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Lakini aya nyingine ni aya inayopatikana katika surati Al-Anfal, kama sikukosea ni aya ya 17. Na Mwenyezi Mungu aliteremsha aya hii vilipomalizika vita vya Badri. Vita vya Badri siku zote tunaambizana hapa kwamba makafiri walikuwa 1000 na Waislamu walikuwa 313. Kwa hesabu za haraka haraka hawa 1000 walitakiwa wawashinde hawa 313. Lakini kwa kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Hawa 313 ndio waliowashinda hawa 1000. Sasa vilipomalizika vita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad pamoja na Waislamu, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, na haukutupa ya Muhammad, ulipotupa Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa. Alichokitupa mtume ni nini kwenye vita vya Badri? Alichokitupa mtume ni mchanga. Vita vilipotaka kuanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinama kwenye ardhi, akachota mchanga, kisha akatamka maneno haya, shahatil wujuhu. Ule mchanga akaurusha upande wa wale makafiri. Tunaambiwa fama baqiya ahadu minhum illa waqad asabahu fi ainaihi wa fi anfihi wa fi udhunaihi, hakubakia yoyote miongoni mwa hao washirikina isipokuwa ule mchanga aliourusha mtume ulimfika kwenye macho yake na kwenye mdomo wake na kwenye pua yake na kwenye masikio yake. Pale pale ikawa ni sababu ya wale washirikina nguvu zao kudhoofika, ikawa hawaonani. Waislamu wakawa wanaweka panga zao kwenye mashingo yao na kuwafyeka. Kwa hili neno ambalo alilitumia mtume wakati anachukua mchanga na kuwarushia wale washirikina, na lenyewe limeandikwa kwenye chupa hii. Limeandikwa likazungushwa kwenye chupa hii. Ukishaipata chupa hii, unachotakiwa kaitie ndani ya mto wako unaolalia. Shona kabisa ikiwezekana. Kila siku usiku weka kichwa chako kwenye ule mto. Vitu saba vilivyomo humu pamoja na haya maneno yaliyozungushwa, hizi aya za Qur'ani zilizozungushwa kwenye chupa hii, zina uwezo wa kusachi matatizo yote yaliyoko kwenye mwili wako, zinayatia ndani ya chupa. Unaweza ukaniuliza, wewe shekhe, umejuaje? Hii ndio kazi yangu mimi. Na mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarub, elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Hata hizi tiba za kibaiolojia msingi wake ni majaribio. Ndio maana utaona huwa anachukuliwa nyani anafanyiwa majaribio, anachukuliwa mbwa anafanyiwa majaribio, na hata wale wanaosomea sayansi mashuleni pindi wanapofikia kufanya practical huwa anachukuliwa panya au chura anafanyiwa majaribio. Kwa hiyo elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Kwa hiyo ukiniuliza swali, shekhe, umejuaje ya kwamba vitu hivyo saba vilivyomo ndani ya chupa na hizo aya za Qur'ani zilizozungushwa kwenye hiyo chupa zina uwezo wa kusachi matatizo yaliyoko kwenye mwili na kuyaweka humo? Kwa sababu jambo hili tunalifanya siku zote na limekwisha fanywa siku zote, na maelekezo haya yako kwenye vitabu vya tiba. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni mujarabu, lina uhakika, limefanyiwa majaribio. Kwa hiyo utailalia chupa hii tokea siku ambayo umepewa kwenye mto wako, au unaweza ukaifunga chini ya kitanda chako, sehemu ambayo unaelekezea kichwa chako. Itafanya kusachi matatizo kwa baraka ya aya hizi na kwa siri ambazo Mwenyezi Mungu ameweka kwenye miti hii na kuyaweka humu haya matatizo. Siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 10 unakuja nayo hii chupa. Hii ni kwa ajili ya mwili, lakini pia lazima uje na mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kulia, mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kushoto, mchanga wa kivuli cha mguu wako wa kulia, na mchanga wa kivuli cha mguu wako wa kushoto, na mchanga wa kivuli cha eneo lako la kichwani. Ukusanye pamoja, ufunge kwenye kitambaa. Unakuja nao tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023 kwa ajili ya kisomo cha Ahlul Badri. Na kwa nini tunakuambieni muje na mchanga? Kwa sababu Mtume katumia mchanga katika maeneo matatu.
Eneo la kwanza pale alipokuwa anahama Maka kwenda Madina, ilipozungukwa nyumba yake, alitumia mchanga. Eneo la pili kwenye vita vya Badri, alipochukua mchanga akasema shahatil wujuhu, akaurusha. Na eneo la tatu ni kwenye vita vya Hunaini. Kwa hiyo mchanga una siri kubwa katika kushambulia uadui. Mchanga una siri kubwa katika kurejesha uadui kule ulikotoka. Mchanga una siri kubwa katika kutengeneza kinga. Lakini kwa yule ambaye atajiandikisha kwa lengo la kutengeneza nyumba yake, atatoa vile vile shilingi 10,000, atapatiwa hizi chupa ndogo 4. Kwa nini zinakuwa 4? Kwa sababu kona za kukinga ziko 4 za nyumba. Kuna wengine wanauliza nikinge kwenye pembe za nyumba au kiwanja? We mwenyewe utachagua unachotaka kukikinga ni kipi. Kama ni eneo lako lote, basi kusudia lile eneo la kiwanja chako. Ukipata hizi chupa 4 baada ya kuwa umejiandikisha, nenda kaziweke ndani ya nyumba mahala ambapo ni salama. Zitakuwa zinasachi matatizo yote yaliyoko ndani ya nyumba na kuyaingiza kwenye kila chupa. Ambapo tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023 siku ya Jumapili utakuja nazo hizi chupa 4. Lakini pia lazima uchukue ule mchanga wa pembe ya nyumba yako au pembe, yani zile eneo lako lile kiwanja chako. Kwa sababu nyumba inakingwa, kiwanja vile vile unaweza ukakikinga, hata shamba linakingwa. Chukua kwenye pembe ule mchanga, uweke kwenye kitambaa, njoo nao hapa. Baada ya kisomo cha Ahlul Badri tutaelekezana huo mchanga unaufanyaje na hizo chupa zinafanywa nini. Lakini lazima chupa ziletwe kwa ajili ya kuyaangamiza matatizo yaliyomo humo na kuyarejesha kule yalikotoka na kutengeneza kinga biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi jitahidini mujiandikishe, kwa sababu kadi ziko chache na hata hizi chupa zenyewe ziko chache sana. Ukingojea mpaka zimekwisha zile siku ndio unakuja kujiandikisha, ndugu yangu, unaweza ukakosa vitu muhimu. Kwa tuambizane mapema. Siku ya leo nataka nikujulishe miongoni mwa kazi ya mbaazi, kazi za mbaazi. Maana tumesema kwenye chupa hii ndani yake kuna mbaazi. Mbaazi ni mti wenye maajabu mengi upande wa tiba. Mbaazi unatumika fi ibtali sihri, katika kubatilisha uchawi, tena aina zote za uchawi. Mbaazi ukiutumia vizuri unakwenda kubatilisha uchawi. Lakini huu mbaazi unatumika sana fi itradi shayatin, kuwafukuza mashetani walioko kwenye mwili, hata walioko kwenye nyumba yako. Lakini pia unatumika liizalati alhasadi wal aini, kwa kuondosha hasadi pamoja na vijicho. Lakini mbaazi unatumika fi wiqayati aljismi walbuyuti watijarati walmazari'i, unatumika kukinga mwili, unatumika kukinga majumba, unatumika kukinga maeneo ya biashara, na unatumika pia kukinga mashamba. Mbaazi ambao umewekwa kwenye chupa hii. Lakini pia mbaazi unaweza ukautumia fi ifdahi shakhsin qabihi, kumdhalilisha, kumfedhehesha mtu mbaya kama vile mchawi. Ndiyo maana mbaazi unaitwa mti mkuu, liannaha tafuku kathira min alashjari fil alami min jihati alilaji, kwa sababu ndio mti ambao unaizidi miti mingi ulimwenguni upande wa tiba. Yani miti mingi sana inazidiwa na mbaazi upande wa tiba. Inategemea tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa maarifa ya kiasi gani ukajua kuutumia huu mbaazi. Lakini mbaazi unatumika kutibu adidi min al-amradh, idadi kubwa ya maradhi ambayo yawezekana chanzo chake ikawa ni uchawi, au chanzo chake ikawa ni mashetani, au chanzo chake ikawa ni vijicho. Huu mbaazi unatumika hivyo.
Wayastaamiluha atibba'u dhawil maarifi, lakini madaktari waliojaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapozungumza madaktari, si lazima wawe wale wa hospitali, wale wenye kushughulika na mambo ya kibiolojia. Hata sisi kadhalika ni madaktari. Kwa hiyo wanautumia wale madaktari ambao wamejaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna ya kutambua siri iliyojificha kwenye mbaazi. Na huu mbaazi ndiyo maana ukapata majina mengi kwa namna unavyotumiwa. Ukaitwa jina lake maarufu mbaazi, lakini jina la pili ukaitwa Fashil Asrar, ni kitu chenye kufichua siri. Mbaazi unaweza ukafichua siri zilizojificha ukiutumia vizuri. Lakini kuna baadhi ya watu huu mbaazi wanauita Ummul Ashjar, ndiyo mama wa miti. Na nyinyi wenyewe mnajua mama ana daraja gani. Kitu kinapoitwa mama, basi ujue kwamba ni kulingana na siri zinazopatikana ndani yake. Lakini kuna wengine wakasema hii ni jaddatul ashjari, ni bibi wa miti huyu. Na kuna baadhi ya maeneo mbaazi wanauita karubaraza. Wanajua watu wa Kigoma nini maana yake. Huu mbaazi majani yake ni tiba, lakini hata yale magome yake ukikwangua ule mti pia ni tiba. Mbegu zake ni tiba, mizizi yake ni tiba, mpaka hata ule udongo ulioko kwenye lile shina la mbaazi pia na wenyewe unatumika upande wa tiba. Ndio maana utaona mti huu unaitwa ni mti mkuu. Tukajua siri zake na umuhimu wake, tukauweka kwenye chupa hii. Ukijiandikisha unapewa chupa hii ambayo ndani yake kuna vitu saba. Moja ya hivyo vitu saba ni ule mbaazi, lakini imezungushiwa aya za Qur'ani. Elimu hii ya tiba ni tofauti sana na elimu ya dini, mfano wa fiqhi, hadithi, usulu tafsiri, mambo ya mirathi. Elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Ikitumiwa kitu upande wa tiba kikawasaidia watu, ndio tiba yenyewe hiyo. Kwa hiyo jitahidini sana mjiandikishe. Lakini miongoni mwa faida za mti wa mbaazi, leo tunauzungumzia mbaazi tu, hatutoingia kwenye mkunazi, msongororo, mlinzi, mdawadawa, msaka uchawi, huko hatutokwenda. Tuko kwenye mbaazi kwanza. Miongoni mwa faida za mbaazi, anna Allah subhanahu wa ta'ala a'taha ri'ayatan khassa min aljinni ashidda'u aqwiya'u. Mwenyezi Mungu ameupa mti huu ulinzi maalum unaotokana na majini wakali wenye nguvu, yakumuna fi khidmati. Majini hawa huwa wanasimama kwenye huo mti kwa ajili ya kuutumikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufadhilisha hivyo. Allah ameuwekea ulinzi unaotokana na majini wenye nguvu ambao wanasimama kwa ajili ya kuutumikia huo mti. Lakini vile vile imegundulika mbaazi ukitumika vizuri kwa ajili ya kuikinga nyumba, una uwezo wa kumwangusha mtu mbaya na kumgandisha pale pale, ambaye amekuja kwa lengo la kuichezea nyumba yako au kwa lengo la kuchezea eneo lako la biashara au kuichezea shamba. Alimradi ujue tu huu mbaazi unautumiaje. Ndio maana unatumika kama hivi ilivyo. Maana kuna mtu mwingine anaweza akakurupuka tu, hajui namna ya kwenda kuutumia, akadhani jambo litakuwa. Haliwezi kuwa. Hii ilmu ya tiba imezungukwa na maarifa, ni lazima itanguliwe na maarifa. Kwa hiyo unaweza ukautumia kwa kazi hiyo. Lakini majani ya mbaazi unaweza ukayatumia kwa kuyatuanga mpaka yakalainika, kisha ukaweka ndani yake maji na chumvi ya mawe, kisha ukaandika aya za Qur'ani, zile aya ambazo hutumika liibtali sihiri, kwa ajili ya kubatilisha uchawi. Kisha unachanganya lile kombe kwenye mbaazi, kwenye majani ya mbaazi yaliyotuangwa, kukawekwa Maji ndani yake na ile chumvi ya mawe na lile kombe. Kisha unaitengeneza nyumba yako, unaizingua nyumba yako kwa kutumia tu yale maji. Au unaweza ukazingua eneo lako la biashara kama biashara haiendi kwa kutumia yale maji. Lakini pia unaweza ukanuia kila atakayekuja kufanya mchezo, mimi nataka aanguke na watu wamshuhudie. Unaweza ukatumia ni majani ya mbaazi yanatuangwa yale, kisha unaweka chumvi ya mawe, unaweka na aya za kubatilisha uchawi, lile kombe, kisha unaanza kunyinyizia kwenye nyumba yako au kwenye eneo lako la biashara. Kwa hiyo tunaposema mbaazi umewekwa humu, hatujafanya mambo kwa bahati mbaya, isipokuwa ni mambo ambayo tuna maarifa nayo, na lengo letu sisi ni kukusaidieni nyinyi ili muweze kujinusuru na kujikwamua kutoka kwenye mashakili, kujikinga na ile mishale ya watu wabaya. Lakini pia mbaazi unatumika fi izalati nahasi wal inkis, kuondosha nuksi, kuondosha vile vivuli vibaya ambavyo mmevikwa na watu wabaya wachawi. Kwa kufanya nini? Kwa kuchukua majani yake. Lakini hapa utaongeza na majani ya mkunazi. Chukua majani ya mbaazi yakiwa mabichi, chukua na majani ya mkunazi. Mkunazi na wenyewe unapandwa. Kisha ponda ponda, vikishalainika weka kwenye chombo, kisha mimina maji ndani yake, tia na chumvi ya mawe. Lakini lazima uandike aya za kubatilisha uchawi, lazima uandike aya za kung'arisha nyota, lazima uandike aya za kurejesha mvuto. Unachanganya kisha unampa muathirika. Yaghtasilu limuddati sab'ati ayyam, anakwenda kuoga kwa muda wa siku 7. Kila siku anaoga kwa muda wa siku 7. Hakuna nuksi itakayobakia, hakuna uchawi utakaobakia, hakuna kivuli chochote chenye giza kitakachobakia katika mwili wako. Uchawi utabatulika, mashetani watakimbia, hasadi zitaondoka, vijicho vitaondoka, mvuto utarejea na nyota yako itang'aa. Huo ni mbaazi jamani. Kwa hiyo hatujakosea mbaazi kuweka kwenye chupa hii. Leo nimesema tunazungumzia mbaazi tu kwa sababu muda hautoshi kuvizungumzia vyote. Lakini kuna mtu mwingine yuridu an yahadhua fi amalihi au qabuli inda nas, anataka apande hadhi kazini kwake, mabosi wake wamnyenyekee, lakini akubaliwe na watu, akubalike kwa watu, akubalike katika biashara zake, akubalike kwenye cheo chake, akubalike katika mujitamaa. Unaweza ukautumia mbaazi. Unachokifanya wewe ni kukwangua yale magome ya mti wa mbaazi. Ukishakwangua yakaushe yale, kisha saga upate ule unga, kisha ule unga uchanganye na mafuta ya zaituni, original mafuta ya zaituni. Kisha ukishachanganya hivyo, utakuwa unajipaka kwa kushusha chini. Hii itakupandisha hadhi kazini kwako na itakufanya wewe uwe ni mwenye kukubalika na watu. Yale magome ya mbaazi yale unakwangua, kisha unakausha, unasaga, unachanganya na mafuta ya zaituni, unakuwa unapaka kwa kushusha chini. Ndio maana huu mbaazi ukaitwa mti mkuu kulingana na matumizi yake mengi. Tumeuweka kwenye chupa hii. Unafanya kazi ya kuangamiza uadui, kurejesha kule ulikotoka, lakini kutengeneza kinga, lakini pia kukufanya na wewe uwe na hadhi na ukubalike mbele za watu. Lakini pia miongoni mwa faida za mti wa mbaazi, ukichukua mzizi ukautumia vizuri, yule mtoto ambaye kachelewa kusema atasema. Kuna baadhi ya watoto, mtoto ana miaka 2 3, lakini hazungumzi. Unautumiaje mzizi wa mbaazi? Utaondoka nyumbani kwako kabla tului alfajiri, kabla ya alfajiri kuchomoza. Ondoka nyumbani kwako ukiwa na kitambaa cheusi na ukiwa na nafaka. Utachagua mwenyewe kama ni mahindi, kama ni mtama, kama ni karanga, utachagua nafaka unazozitaka.
Ondoka kabla ya alfajiri kuchomoza na kitambaa cheusi ukiwa na nafaka. Nenda moja kwa moja mpaka mahala ambapo kuna mti huu wa mbaazi. Cha kwanza kabla ya kufanya chochote, is'alillaha azza wa jalla ayuina ibnaka likai yatakallam. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsaidie mwanao ili aweze kuzungumza. Cha kwanza ukishafika kwenye ule mti wa mbaazi, hujafanya lolote, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaalie mwanao aweze kuzungumza. Ukishamaliza kuomba, unasoma aya hii. Kwa kama wewe huwezi kusoma aya hii, lazima umtume mtaalamu afanye hivyo. Ni aya gani? Ni aya ya 21 katika Suratun Fussilat. Waqala lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Utaisoma hii mara 41. Hii aya ina maana gani? Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atafunga hii midomo, haitosema, kwa sababu mdomo kazi yake ni kusema uongo. Kwa hiyo siku ya Kiyama mwanadamu anadhani kwamba atajitetea kwa kusema urongo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, siku hiyo ya Kiyama mdomo utafanya nini? Utafungwa, isipokuwa mkono utasemeshwa, ulifanya nini? Mguu utasemeshwa, ulikwenda wapi? Yaani viungo vingine ndio vitaachiwa viseme. Vitakapotoa ushahidi, sasa binadamu watasema kuviambia vile viungo, lima shahidtum alaina, kwa nini mmetutolea ushahidi? Yaani mwanadamu ataviuliza vile viungo vingine, mikono, miguu, ngozi, kwa nini mumetutolea ushahidi? Vile vitu vitasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, sisi hatuna makosa, aliyetutamkisha ni Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye anayekitamkisha kila kitu. Wa huwa khalaqakum awwala marra, na yeye ndiye aliyekuumbeni mara ya kwanza, wa ilaihi turjaun, na kwake yeye mtarejea. Sasa mwenye uwezo wa kukitamkisha kila kitu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwanao hazungumzi, umeondoka nyumbani kwako kabla ya alfajiri kuchomoza, ukiwa na kitambaa chako cheusi, ukiwa na nafaka zako, umefika mbele ya mti wa mbaazi, muombe Allah akusaidie ili mwanao apate kuzungumza. Ukishamaliza isome aya hii mara 41. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Irudie rudie hii mara 41. Ukishamaliza zile nafaka zitupe kwenye shina la ule mbaazi kama sadaka ya wadudu walioko mahala pale. Kuna watu wengine wanadhani sadaka ni kumpa mwanadamu mwenzio tu. Unaweza ukatoa sadaka kwa wanyama, unaweza ukatoa sadaka kwa wadudu. Kwa unazimwaga pale zile nafaka, kisha unauchimba ule mbaazi mizizi yake. Ukishamaliza kuchimba, iweke kwenye kile kitambaa cheusi, funga kabisa kwenye kile kitambaa cheusi, kisha rudi nyumbani haraka. Ukifika nyumbani, chukua chungu, weka ile mizizi, tia maji, chukua na chumvi ya mawe madonge 7 hivi, halafu chemsha sasa ile mizizi pamoja na chumvi. Kishamaliza poza vizuri, kisha mpe mwanao asubuhi, mchana na jioni. Kwa muda wa siku 7 tu ataanza kuzungumza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kilichohusika ni mbaazi, na ndio maana tunasema umewekwa humu. Matumizi yake ni mengi sana, na hii ni sehemu tu ya matumizi yake. Ndio maana watu wanauita kuwa ni mti mkuu. Nimesema leo tunazungumzia mbaazi tu, siku inayofuata tutakuja kuzungumza mkunazi na wenyewe una nini mpaka ukawekwa kwenye chupa hii. Lakini pia mbaazi unaweza ukautumia kwa ajili ya kutibu maradhi ya tumbo kwa akina mama na wale ambao hedhi zao zimeharibika. Wapo akina mama akiingia kwenye siku zake anaingia mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu mfululizo.
Akienda hospitali anaambiwa hormone imbalance. Lakini kuna mwingine anafunga kuingia kwenye siku zake. Anaweza akafunga miezi mitatu, miezi minne, anadhani ni ujauzito, anakwenda anapima, hana ujauzito. Mbaazi unatumika kuondosha tatizo hilo. Lakini hata wale akina mama ambao wanatokwa na harufu mbaya ukeni, wanatokwa na majimaji meupe mfano wa maziwa, mbaazi unatumika kuondosha tatizo hilo. Lakini wapo akina mama ambao wana uvimbe kwenye uzazi, mbaazi unatumika kwa ajili ya kuondosha uvimbe. Lakini pia mbaazi huu una uwezo mkubwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na hii ni kwa majaribio yaliyofanyika. Unaweza ukabatilisha sihrul maakuli au almashrub, ule uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Lakini pia inaondosha wale majini wanaokaa ndani ya tumbo. Kuna majini ambao wanakaa ndani ya tumbo, utamkuta mtu anapata na kichezo kwenye tumbo lake kama vile mama mjamzito. Sasa huu mbaazi unatumika, lakini itakuwa ni vizuri kama utachanganya na dawa nyingine, mfano wa harmal. Ukichanganya na harmal itakuwa ni vizuri mno. Ukichanganya na msaka uchawi utakuwa umefanya jambo zuri. Kisha chemsha, halafu umpe mwenye tatizo anywe kwa muda wa siku 7. Asubuhi anakunywa, mchana anakunywa na jioni anakunywa. Lakini lazima uzingatie vipimo utakapoweka dawa hizi. Kwa mfano, msaka uchawi ni dawa kali sana. Harmal ni dawa kali sana. Lazima ujue unaweka kipimo gani. Ukijiwekea tu inaweza kawa ndio mwisho wa maisha yako, kwa sababu hizi dawa ni kali sana. Lakini kwenye hilo mbaazi unahusika biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini huu mbaazi huu kwa wale ambao wanataka kung'arisha nyota zao, utachukua yale magome kama nilivyoeleza mwanzo kwa kukwangua kwangua, kisha unakausha, unasaga. Ukishaupata ule unga wa magome ya mbaazi, utachukua tena mafuta ya zaituni, kisha utachukua na ambari nyeupe ya baharini. Pale mara ya kwanza hatukusema ambar, lakini hapa utachukua na ambar nyeupe ya baharini, kisha utachanganya hivyo vitu vyote. Unaweza ukawa unapaka, unaweza ukatia kwenye maji ya vuguvugu ukaoga, unaweza ukajifukiza au ukafukiza nyumba. Ni mujarab sana, lakini huu mti wa mbaazi umehusika katika hilo. Lakini wapo ambao wana matatizo ya kutokwa na damu puani, kutokwa na damu kwenye meno, kutokwa na damu masikioni. Unaweza ukachukua majani ya mti wa mbaazi, kisha ukayaponda ponda, ukachemsha, ukatia na chumvi ya mawe ukachemsha. Yule mwenye tatizo akawa ananusa harufu yake pamoja na kunywa. Yani kwa muda wa siku chache tu tatizo hilo litaondoka biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Huo ndio mbaazi. Lakini kanuni inatuambia hivi, likulli shay'in laha dhiddi, kila kitu kina kinyume chake. Hata watu wabaya pia na wenyewe huwa wanautumia huu mbaazi. Sisi leo tunautumia vizuri, ndio maana unaona umewekwa kwenye chupa hii na kumezungushwa aya za Qur'an. Tunautumia kwa maslahi, lakini wapo ambao wanautumia kwa ajili ya kuwadhuru watu. Kwa mfano, mchawi anapowanga nyakati za usiku, amechoka sasa, ataka kurudi nyumbani, lakini ule muda wa kurudi haujafika, anataka kupumzika. Sehemu pekee anayoiamini na anaona kwamba iko salama ni chini ya mti wa mbaazi. Huwa anakwenda kukaa pale, hakuna atakayemuona. Na hata leo ukitaka kufanya majaribio, wewe kama una mti wa mbaazi nyakati za usiku saa 7 saa 8, nenda ukakae chini ya ule mti, halafu ushuhudie mambo yatakayojitokeza. Yaani ni mti ambao una mauzauza ya hatari sana. Kafanya hivyo kama una roho yako ngumu, wewe nenda kafanye. Weka kae chini ya mti ule wa mbaazi nyakati za usiku saa 7 saa 8 hivi, halafu utaona kile kinachotokea mbele ya macho yako. Kwa mchawi anapokuwa amechoka, muda wa kurudi nyumbani haujafika, huwa anakwenda chini ya mti wa mbaazi. Pale ndio anaamini hawezi kuonekana, atabakia kuwa salama mpaka pale atakaporejea nyumbani. Kwa hiyo wachawi wanautumia hivyo.
Lakini pia wachawi wanautumia kuhifadhia ile mikoba yao. Na hii ni baada ya wale kamchape kuwa wanatumia sasa kuwachapa watu na kuwadhalilisha na kuwatolea vitu vyao nje. Wakaona uchawi lazima tutakuwa tunahifadhi nje. Kwa hiyo mbaazi unatumika kuhifadhi ile mikoba yao ya kichawi. Na watu hawaoni, wewe unapita unaona ni mti wa mbaazi ukiwa hivi hivi, lakini kumbe wachawi wamehifadhia mikoba yao. Lakini pia ndio sehemu ambayo wanafungia wanyama wao. Hata kama mti wenyewe ni dhaifu, lakini ndio sehemu wanayofungia wanyama wao. Kwa sababu miongoni mwa wachawi wapo wanaofuga simba, wapo wanaofuga fisi, wapo wanaofuga mbwa, wapo wanaofuga mbweha, kuna wengine wanafuga majoka. Sehemu wanayokwenda kuwafunga ni kwenye ule mti wa mbaazi. Ndio maana nikasema mti huu unatumika kwa mambo mengi sana. Inategemea tu kwamba wewe unautumia kwa kazi zipi. Wengi huwa wanaamini kwamba mti wa mbuyu ndio una maajabu. Hakuna mti wenye maajabu, ni mti wa mbaazi. Ukitaka kuyashuhudia nenda utayashuhudia. Lakini pia fimbo ya mti wa mbaazi wachawi wanaitumia kuwaswagia wale misukule, kuwaongoza wale misukule. Huwa wanatumia fimbo ya mbaazi. Lakini hii fimbo ya mbaazi mchawi huwa anaitumia anapotaka kuingia kwenye nyumba ya mtu. Ima kupitia kwenye pembe zile za nyumba, huwa kuna maneno ambayo anazungumza, tahtawi ala shirkin wa kufri, maneno ambayo yamebeba ukafiri, maneno ambayo yamebeba ushirikina. Akishamaliza kuzungumza anapiga hivi, njia inapatikana, anaingia kirahisi sana. Ni mti wa mbaazi. Na anautumia pia anapotaka kufukua maiti, anapokwenda kaburini. Mchawi anapotaka kufukua maiti haendi na koleo au jembe bwana. Yeye anakwenda na mti wa mbaazi. Akishafika pale anafanya matambiko ya kichawi. Thumma yatakallam talasima muayyana, kisha anazungumza maneno maalum, maneno ya kichawi hayo, anaiapia mizimu ya kichawi, kisha anapiga na ile fimbo, yule maiti mara moja anakuja juu, kisha wanamchukua na pale panajifunga hivyo hivyo. Mbaazi una mambo mengi jamani, lakini itoshe kwamba sisi tunautumia katika kheri, hatuutumii katika shari. Ndiyo maana umewekwa humu, lakini huku nje kumezungumshwa ayatul hijab, aya za kukinga, aya za kushambulia uadui, aya za kulipiza kisasi. Kwa hiyo hauwezi ukabadilika ukaenda kinyume na tunavyokusudia kwa sababu ya hizi aya za Qur'an. Kwa hiyo jiandikisheni, kwa sababu nafasi ziko chache sana. Upewe kadi yako na chupa zako, nenda kafanya operation kwenye nyumba yako, katika mwili wako. Siku ya tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023, njoo na chupa zako, njoo na mchanga wa kivuli cha mwili wako, njoo na mchanga wa pembe ya nyumba yako. Dakika za mwisho tusije tukalaumiana, kwa sababu sina uwezo wa kuandaa sana, sina uwezo huo. Lakini niseme Ijumaa inayokuja, tusemeni inshallah. Nimeandaa majani ya mbaazi, nimeyakausha vizuri, nimepata unga wake. Sasa kwa mwenye kupata mafuta ya zaituni atakuja nayo, itakuwa ni vizuri zaidi. Umekosa mafuta ya zaituni, njoo na mafuta ya nazi. Umekosa mafuta ya nazi, njoo na mafuta ya korie. Tuje tusome aya hizi, halafu puliza kwenye mafuta yako, halafu tutagawiana sasa huu unga wa majani ya mbaazi. Tupeane maelekezo namna unavyokwenda kutumia nyumbani, tusemeni inshallah. Hii tutaifanya Ijumaa ijayo, tusemeni inshallah. Nitakuwa nimeandaa mimi hayo majani na tumekishasaga, na nitakuwa nimefanya visomo maalumu. Wewe kazi yako ni kuja na zaituni. Unaona zaituni ni gharama sana, njoo na mafuta ya nazi. Unaona ni ya gharama sana mafuta ya nazi, njoo na korie. Ukiona korie pia ni ya gharama sana, njoo na mafuta ya pamba. Kuna mafuta ya pamba? Yapo bado? Maana tulizoea ilikuwa ni zamani. Unakuja nayo hapa. Ndio uzuri wa kuwa na vituo kama hivi. Kabla hatujafikia kwenye Al-Badri, tutatukitumia kimoja baada ya kingine. Tunaanza na mbaazi kwa sababu ndio mti wetu wa kwanza, Na tumeanza kuuzungumzia. Baada ya mbaazi tutaandaa mkunazi pia. Baada ya mkunazi tutaandaa msungururu. Baada ya msungururu tutaandaa mlinzi. Baada ya mlinzi tutaandaa mdawadawa, na baada ya mdawadawa tutaandaa msakauchawi, na mwisho kabisa itakuwa ni chumvi ya mawe, kutumia kwenye matatizo mengine kabla ya Ahlul Badri. Kimoja kimoja tutakitumia, tusemeni inshallah. Lakini tarehe 6 mwezi wa 10 na tarehe 7 mwezi wa 10 tutazindua mafuta yanayoitwa Suluhisho Oili. Mafuta hayo yanatokana na vitu 6. Kwanza yamekamuliwa kutoka kwenye mbaazi, na nitakuja kueleza hapa ili kupata mafuta ya mbaazi tunakamuaje, nitakuja kufundisha hapa. Lakini mafuta hayo yamekamuliwa kutoka kwenye mkunazi, mafuta ya mkunazi yamo humo. Lakini pia tumekamua kutoka kwenye mti unaoitwa mdawadawa na msungururu na msakauchawi na mlinzi. Mchanganyiko wa mafuta haya una uwezo mkubwa biidhnillah kuangamiza uadui, kurejesha kule ulikotoka na kutengeneza kinga. Hii inaitwa Suluhisho Oil. Imeitwa hivyo kwa sababu ndio suluhisho la matatizo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utaanza tarehe 6 mwezi wa 10 na 7 mwezi wa 10 na hiyo tarehe 8 ambayo ndio itakuwa ni siku ya dua. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Baada ya kuyasema hayo, tumuombe Allah tusamehe madhambi yetu na atupe taufiki juu ya haya tunayoyaendea, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq wal muwaffiqu lisawabi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.